Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Habari zetu moja kwa moja tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi ya M23 Twirwaneho wanayokumbatana na jeshi la taifa FARDC wanaoungwa mkono na kundi la wazalendo waliokuwa wa Mai Mai pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi, Uvira, Mwenga, ambapo katika milima ya Haut Plateau mapambano yanaendelea na hali ya usalama yaendelea kudhorota. Jeshi la taifa FARDC wengi kwa sasa wanakuwa deployed huko katika Haut Plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira. Jeshi la Burundi wasiokuwa na idadi wameenda kujenga kwenye milima hiyo. Kwa sasa wengi wamefanya kikao kubwa maeneo ya Collectivité Bijombo katika tarafa la Fizi, wengine wameingia Kipupu, wengine wanataka kuingia huko kunakojulikana kama Murambi wa Mibunda. Ni huko Mibunda ukiwa karibu na Forêt Equatoriale. Jeshi la M23 nalo laendelea kuongezea kutoa msaada kwa Twirwaneho inayopatikana katika milima hiyo ya Haut Plateau, Fizi, Mwenga, Uvira na ya hizo tarafa tatu. Mnamo jana tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, jeshi la taifa FARDC limeshambulia Mikenge ambapo kuna raia wa Kinyamulenge ambapo wamekimbilia kwenye kambi la Minembwe la Mikenge hapo. Imethibitishwa na msemaji wa kijeshi wa Twirwaneho MRDP Bwana Kanari Rugabo asema kuwa ndege hizo za drone zimeonekana Minembwe Kalingi baada ya dakika chache muda wa saa 2 za asubuhi tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Ndege hiyo ya drone isiyokuwa na rubani imeweza kushambulia Mikenge. Ikumbukwe ya kwamba Mikenge kuna jeshi la Twirwaneho na raia walio kwenye kambi la Mikenge waliokimbia makazi zao baada ya kushambuliwa miaka iliyopita na makundi ya Red Tabara ikiungwa mkono na jeshi la taifa wakifanya pamoja na Maimai, ambapo walishambulia vijiji vyote vya Wanyamulenge na kuvichoma na kupora mali yao. Hao sio wengine, ilikuwa ni Red Tabara kutoka Burundi. Ikumbukwe ya kwamba hii Red Tabara walijaribu kudeta hapo nchini Burundi wakafeli. Baada ya kushindwa walikimbilia Rwanda. Baada ya kukimbilia Rwanda wakapokelewa na serikali ya jeshi na serikali ya bwana, wakapokelewa na serikali ya Kongo ikawaingiza hapa nchini Kongo na kuwaweka kwenye milima ya huko Uvira, Rurambo, ambapo walipokelewa na Maimai Makanaki, Kijangara na Mshombe. Mshombe na Kijangara wameiaga dunia Pamoja na Yakutumba. Hao ndio wameweza kujiunga pamoja na Red Tabara na kujenga eneo kubwa huko Masango. Hii Red Tabara Maimai wakiungwa mkono na FARDC ambayo ilikuwa huko Minembwe, ilikuwa inaongozwa na General Muhima Dieudonné, Colonel Katembo, Colonel Ekembe. Hao ndio walikuwa wamesaidiana moja kwa moja na Maimai Biloze Bishambuke na Maimai Yakutumba pamoja na Red Tabara kuvahamia vijiji vya Wanyamurenge na kujaribu kuwatoa Haut Plateau ili waweze kurudi kwao Rwanda. Na baada ya hayo, mnamo jana ndege uraia wenye walisipaki maeneo hayo walijengiwa kambi hapo Mikenge, ambapo jana habari zinasema ya kwamba wameweza kushambuliwa na ndege ya aina ya drone. Kulingana na msemaji wa kijeshi wa Twirwaneho, yeye athibitisha kuwa ndege hizi zimeweza kushambulia kwenye kambi la raia, lakini hatujasikiza upande wa wazalendo ama upande wa jeshi la taifa. Lakini ikumbukwe ya kwamba pia hapa Mikenge kuna kambi kubwa ya jeshi la Twirwaneho. Kwa hivyo ukweli wa mambo utajulikana baadaye, tujue kama wameweza kushambulia kambi la wanajeshi wala la raia. Hayo ndiyo tunayo kutoka huko Mikenge. M23 pia yathibitisha kuwa ndege imeshambulia Mikenge. Yathibitisha kuwa ndege imeweza kushambulia Mikenge, na kupitia msemaji Bwana Lawrence Kanyuki wa M23 asema ya kwamba hawataendelea kuangalia serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikiendelea kuua raia, ambapo wamesema ya kwamba wanaendelea kuzingatia usalama wa raia. Habari zinasema ya kwamba pia ndege hizi zimeshambulia huko Haut Plateau zikitoka maeneo ya Burundi, Bujumbura. Na Jumapili, kumbukwe ya kwamba ndege za FARDC pia zimeweza kushambulia kampu ya M23 maeneo ya Mpete huko Walikale, ambapo ndege hizo zimeweza pia kubomoa daraja ama kilaro ilikuwa inatumiwa na raia, hata jeshi la M23 na watu wengine wanaopatikana maeneo hayo. M23 pia yaendelea kusema ya kwamba haitavumilia kuona serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikiendelea kutenda vitendo kama hivyo. Ikumbukwe ya kwamba daraja hii ni tatizo kwa wakazi ambao wanaoishi maeneo hiyo, kwa kuwa ndiyo wanaitumia kwa maisha yao ya kila siku wakitafuta riziki zao. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi bado hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Na wewe acha tukuombe usiende, kaa karibu nasi, tutarudi na habari zingine masaa yajao. Na kukaa nasi ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza, na kutakia kila la heri. Asante sana.